Leo kwenye The Chanzo Morning Briefing tumekuandalia yafuatayo. Hatimaye Tanzania kuridhia mkataba wa ubia wa kiuchumi na Jumuiya ya Ulaya ijulikanayo kama EPA. Serikali kuja na sera mpya ya mazingira. Tanzania yachaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Na Rais Samia aitaka TAKUKURU kuzuia vitendo vya rushwa kwa kufuatilia fedha za miradi ya maendeleo pale zinapotolewa. The Chanzo imekuandalia muhtasari wa habari kubwa zilizoripotiwa Februari 7, 2022 na mimi ni Rausat Swedi. Mwakilishi wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia masuala ya kimataifa na usalama Josep Borrell amenukuliwa na gazeti la The East African akisema Tanzania imeridhia kuungana na nchi nyingine za Afrika Mashariki katika mkataba wa ubia wa kiuchumi baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya unaofahamika kama Economic Partnership Agreement. Mkataba wa EPA haukuanza kutekelezwa na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na Tanzania kama mwanachama wa jumuiya hiyo kupinga baadhi ya vipengele katika ubia huo wa kiuchumi na nchi za Jumuiya ya Ulaya. Kenya na Rwanda ndio nchi mbili pekee ambazo zilisaini makubaliano hayo mwaka 2016 ambayo yataziwezesha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kulifikia soko la Ulaya bila ushuru. Kubadilika kwa mwelekeo wa Tanzania kuhusu makubaliano hayo ya EPA kumetokana na mabadiliko ya kiongozi wa nchi ambayo yalitokea mwaka jana, ambapo Rais Samia Suluhu alionekana kuwa na mwelekeo tofauti na mtangulizi wake hayati John Magufuli kuhusu mahusiano ya kimataifa. Magufuli hakuweza kutia saini makubaliano ya EPA mwaka 2016 kufuatia ukosoaji uliofanywa na watu mbalimbali dhidi ya mkataba huo, akiwemo hayati Benjamin Mkapa. Serikali imesema inatarajia kuzindua sera mpya ya mazingira mnamo Februari 12 jijini Dodoma. Akizungumza mwishoni mwa wiki iliyopita, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais inayeshughulikia Muungano wa Mazingira, Mary Maganga, amesema tayari serikali imekamilisha kupitia sera ya zamani ya mazingira na kuandaa sera mpya ambayo inajumuisha mambo mapya 6 ikiwemo uhifadhi wa taka za kielektroniki kutoka kwenye simu na kompyuta. Mambo mengine yatakayojumuisha kwenye sera hiyo ni pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, viumbe vamizi, udhibiti wa matumizi ya bioteknolojia, matumizi ya kemikali na udhibiti wa uchafuzi wa mazingira katika shughuli za utafutaji na uchimbaji madini na gesi. Tanzania imechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika ambalo linaundwa na nchi 15 kutoka kanda 5 za bara la Afrika. Baraza hili ni moja ya chombo cha Umoja wa Afrika ambacho kina wajibu wa kufanya maamuzi juu ya mambo yanayohusu uzuiaji na utatuzi wa migogoro barani Afrika. Uchaguzi wa wajumbe hao ulifanyika Februari 3, 2022 na kupitishwa na mkutano mkuu wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika uliofanyika Februari 5 na 6, 2022 huko Addis Ababa, Ethiopia. Nchi nyingine zilizoteuliwa kuwa wanachama ni pamoja na Uganda kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Kameruni, Burundi na Kongo kwa ukanda wa Afrika ya Kati, Nigeria, Ghana, Gambia na Senegal kwa ukanda wa Afrika Magharibi na Namibia, Afrika Kusini na Zimbabwe kwa ukanda wa Kusini. Tanzania itakuwa mjumbe wa baraza hilo kwa kipindi kimoja cha miaka miwili kuanzia 2022 mpaka 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuzuia vitendo vya rushwa kwa kufuatilia fedha za miradi ya maendeleo tangu zinapotolewa na sio kusubiri mpaka vitendo vya rushwa vinaporipotiwa ndio waanze kufanya uchunguzi.
Msisubiri rushwa imeshatokea, ubadhirifu wa fedha umeshatokea, ndio unakwenda kukagua na kutoa taarifa, au mpaka nani yule mkaguzi mkuu wa mahesabu apite kwenye mradi atoe ripoti, ndio TAKUKURU sasa mnajibeba mnakwenda kufanya uchunguzi. Mnachunguza nini wakati ripoti imesema hapa pana ulaji wa pesa? Mimi naomba mfanye kazi yenu wakati miradi imeingia, mnafuata hatua kwa hatua.
Pia Rais Samia amewataka wakaguzi wa ndani wa halmashauri kufanya kazi zao kwa ufanisi ili kuzuia ubadhirifu na upotevu wa fedha za miradi katika halmashauri zao. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rausat Swedi.